Makumi elfu wanaweza kufanya vita na wewe. Makumi elfu waliojipanga, waliojiandaa, wenye nguvu kuliko wewe, wenye maarifa kuliko wewe, wanaweza wakapanga vita juu yako. Lakini kama huna hatia mbele za Bwana, ukumbuke mwenye haki sio kwamba hakosei. Biblia inasema kila lisilo haki ni dhambi. Mtu anapompokea Yesu Kristo, unaingizwa ndani ya Yesu, na Yesu anakuwa ndiyo haki yako. Unajua watu wanatofautisha, wanafikiri mwenye haki wa Bwana hakosei. Hakuna tofauti kubwa kati ya makosa na haki. Kinachompa mtu haki ni kwamba kuna mwenye haki. Hakuna aliye mwenye haki duniani isipokuwa Yesu peke yake. Wewe huwezi kuwa na haki, mimi siwezi kuwa na haki. Baba wa mbinguni anapoangalia duniani anaona wote wameoza, anamuona mwenye haki ni mmoja tu, nani? Yesu Kristo. Kinachofanyika, Yesu Kristo ametuchukua sisi akatuingiza ndani yake. Mungu Baba anapoangalia hatuoni sisi, anamuona Kristo kupitia, anatuona sisi kupitia Kristo. Na ndio maana tuna ujasiri wa kusema Kristo ni haki yangu. Sina haki inayotokana mimi, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio waliaminio jina lake. Kristo ndio haki yangu, Kristo ndio nguvu yangu. Let me say to somebody, siwezi kuwa na haki kwa kutokana na matendo yangu mema. Hakuna matendo mema duniani yanaweza yakampa mtu haki, hakuna. Kwa sababu dhambi, kila lisilo haki ni dhambi, na kila atendaye dhambi afanya uasi. Maana yake kila lisilo haki, unajua yasiyo haki. Hata kule wewe kuwa wewe umekula mwenzako hajala, si haki. Wewe hapo umekula mwenzako hajala, si haki. Hata kuwa kwewe unasomesha shule, wanao shule nzuri, mwenzako wameshindwa hata kwenda form 1 ya kata, hilo haliko haki, ni dhambi. Hata lile wewe wenzako wanasoma London, mwenzako ameshindwa hata kusomesha Senti Kayumba, haliko haki, ni dhambi. Kila lisilo haki. Kwa hiyo mwanadamu huwezi kujitenga na sio haki. Na ndio maana wale wanaosema naishi mimi ni mtakatifu kwa kutenda mema, unapoteza muda wako. Sheria ililetwa ili watu wasikosee. Kwa kadiri ya sheria ilivyokuwepo, watu walikosea zaidi. Ndio maana Biblia inasema kwamba sheria imekuja kwa mkono wa Musa, bali neema na kweli imekuja kwa mkono wa Kristo. Kwa nini mimi nampenda Kristo? Nampenda Yesu kwa sababu nisingehesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Lakini Mungu mbinguni akiangalia anasema, Bwana, mimi Mungu nikimwangalia mtu muovu nataka nimuue hapa hapa. Lakini kuna mwanangu mmoja tu anaitwa Yesu, yeye ndiyo mwenye haki. Na akiangalia hivi anamuona Yesu. Yesu alichofanya akasema, ili watu wasiuawe watumie haki yangu. Yesu akatuchukua sisi, mimi, akaniingiza ndani yake. Mungu Baba anapoangalia anamuona Yesu. Na ndio maana ndani yake tunaishi, ndani yake tunakwenda, ndani yake tunafanya biashara, ndani yake tunahudhuria bunge, ndani yake tunafanya biashara, ndani yake tunasoma, ndani yake tunakuwa na uhai wetu. Tunapofanya mambo yote ndani yake, sisi ni wenye haki wa Bwana. Mungu anapotuangalia haoni makosa yangu, haoni udhaifu wangu, anamwangalia Yesu aliyejaa neema na kweli. Matendo ya Yesu ni matendo yangu, nguvu za Yesu ni nguvu zangu, na neema ya Yesu ni neema yangu. Sina haki inayotokana mimi mwenyewe. Kristo ni haki yangu, Kristo ni haki yangu, Kristo ni haki yangu. Natangaza haki ya Kristo juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. I declare the righteousness of Christ. Hallelujah! Woo! Ka. Siku moja Yesu alikuwa anafundisha Mafarisayo.
Akawaambia, siku moja Farisayo alikwenda hekaluni kuomba. Alipofika akapiga magoti akamwambia, Bwana, nafunga kila siku. Bwana, nakutolea sadaka. Bwana, nashika sabato. Bwana, nawapa maskini sadaka. Bwana, natoa zaka. Mimi si kama wale maskini ambao wao hawafanyi hayo yote. Biblia inasema akatokea mtu mwingine maskini akasema, Baba, sistahili hata kukutazama. Mimi ni mwenye dhambi, naomba unihurumie. Yesu anasema naam, si yule Farisayo aliyepata thawabu, bali ni huyu aliyemwendea Bwana, si kwa matendo yake, si kwa kufunga kwake, si kwa sadaka yake, bali kwa kujua pasipo wewe mimi siwezi jambo lolote. Anajua haki yangu haitokani na matendo yangu, inatokana na mimi kuwa ndani ya Kristo. Maana kama wakati ningali mwenye dhambi, Kristo akafa kwa ajili yangu, nikaingia ndani yake. Na Mungu Baba akiniangalia mimi, sionekani mimi, si mimi ninayeishi, bali Kristo yu hai ndani yangu. Haleluya! Hey! Rekapa seteteherakapa. It is no longer I that live. It is no longer I that live. It is no longer I that live. It is no longer I that live, but Christ lives in me. Si mimi naishi. Wale mnaowaza Gwajima anaishi mmekosea. Si mimi naishi. Wale mnaowaza Gwajima anaishi mnakosea. Si mimi naishi. Wale wanaowaza wewe unaishi wanakosea. Sio wewe unaoishi. Kristo yu hai ndani. Heraba kapasetete. Shima kapate. It is no longer I that live. What does that mean? It is no longer I that live, but Christ lives in me. And you see, this is why people think being born again is so hard, because of the misinterpretation of what salvation is. Salvation has been misinterpreted. It's like you are a child of God today. When you commit a single mistake, you no longer become a child of God at a time. You become a child of the devil. So it's like Christianity is a matter of you are a child of God today, and after 5 minutes, you are a child of the devil. 10 minutes, child of God again. 5 minutes of the devil, of the devil. Let me tell you something. Ninyi si wa baba yenu Ibilisi. Maana Ibilisi alitenda mwanzo dhambi tangu mwanzo. Lakini sisi ni wa baba yetu milele. Tangu tulipozaliwa na baba yetu. Tunaweza kukosea, lakini watoto wa baba wamemkosea baba yao, wanapatana baba yao na wanaendelea kuwa watoto wa baba yao. Ninaongea na mtu leo anayefikiria, unajua mimi nilikuwa mwombaji sana, nikamwacha Yesu, nimekuwa wa Ibilisi. Wewe sio kwamba uliacha kuwa mtoto wa Mungu. Wewe uliingia mgogoro na baba yako, mligombana na baba yako, lakini haukuacha kuwa mtoto wa Bwana, maana bali wote waliompokea Yesu, ili mradi unasema Yesu ni baba yako, umempokea Yesu, umefanyika kuwa mtoto wa Mungu. Tazameni ni pendo la namna gani iliyowapa ili tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Ingawa dunia haiwezi kutambua, lakini ndivyo tulivyo. Ingawa dunia haielewi, lakini sisi ni watoto wa Mungu, ndivyo tulivyo. Do you know why you become powerless? Because of your attitude and translation and interpretation of what salvation is. Because your thinking is like, I am born again 5 minutes. Then if I commit a certain mistake, I am not born again. I am a child of the devil. Then I repent again. I become born again.
After 2 days I commit another mistake, I'm a child of devil again. I repent again, I'm a child of God. Yaani wewe unakosea kwa sababu una utafasiri wa wokovu tofauti. Kwamba eti umeokoka, unasema unajua mimi nimeokoka ni mwana wa Mungu, ila ukakosea kakitu. Eti kwa tafasiria ukikosea kakitu umekoma, eti wana umefikia ukomo, umekoma, unakuwa mwana wa shetani. Alafu unatubu, Baba Mungu naomba unisamehe, nakuja kwako, ukawa mwana wa Mungu tena. Ukakosea tena, mwana wa shetani tena. Ukatubu tena, mwana wa Mungu tena. Ukakosea tena, mwana wa shetani tena. Eti wana wa Mungu nakuja na kutoka. Hata umesahau inavyosema kwenye kitabu cha Wakolosai 1:13, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kuokolewa ni kuhamishwa, sio kuhamishwa na kurudi. Hapana, umehamishwa kutoka utawala wa giza, umeingizwa kwenye utawala wa Mungu wa pendo lake. Nimehamishwa na Yesu Kristo. Piga makofi, sema amen. Watu wako wawili, yuko wa nje anaitwa mtu wa kwanza, ambao ndio mwili wako, ambaye yeye piga ua udongo, hatarudi udongoni kwa sababu ameonewa, ndio alipotwaliwa. Yeye ni dust, ni udongo. Sio kwamba kufa, sio kwamba mwili kurudi udongoni. Jamani, wamemuonea jamani. Ameenda kuhesabiwa kule alikotoka kwa mujibu wa amri ya Kaisari Augusto. Watu wote wakahesabiwe, kila mtu na alikozaliwa. Dongo hilo lilolibeba limetoka kwenye udongo hapo, lazima lirudi pale. Mtu roho ikitoka, hata kama mkimweka kwenye friji. Na unajua kwa nini hujajiuliza? Kwenye miaka ya 1947, 48, miaka hiyo dunia ikaanza kuvumbua mafuta Mashariki ya Kati. Mashariki ya mafuta yalikuwa Iran, Iraki, Kuwait, nini? Ni maeneo ambayo watu walikaa zamani. Kwa sababu formation ya mafuta ni miozo ya wanyama na binadamu walioishi miaka mingi. Ile miozo ile inageuka kuwa mafuta, diesel, petroli, lami, grisi, oili. Na ndio maana oili chafu sasa. Na ndio maana mafuta yalikuwa yanavumbuliwa Mashariki ya Kati. Kwa nini? Kwa sababu tangu wakati wa Adamu na Eva, tangu wakati wa Noa, Noa akatoka kwenye gharika akaenda Shinari. Shinari ni wapi? Shinari ni Iraki. Wakatembea Irani, Iraki. Unaona dunia imeanzia pale Irani, Iraki pale, Irani, Iraki pale. Hata Israeli alitembea kwenda tu kula akitokea Irani. Ndio maana Israeli haina mafuta, kwa sababu Israeli ilianza juzi juzi wakiwa wanatokea wapi? Iraki na Irani, linaloitwa Mesopotamia. Unaelewa? Kwa hiyo maeneo ambayo watu wameishi miaka mingi, muda mrefu, baadaye watu wanavumbua mafuta kwa sababu ya miozo na decomposition ya wanyama waliokufa chini ya pressure na joto. Ile minofu minofu inayoteleza kwenye ardhi baadaye inakuwa mafuta, grease, petroli. Mshike mkono mwenzako, mwambie oili. Halafu mtu eti anajidai, unajua mimi bana ni grease. Ukienda Ujerumani, nenda Ujerumani Berlin, kuna museum kubwa kabisa hapo Berlin mjini. Na ukifika pale kuna mjusi mkubwa aliyewahi kuishi miaka maelfu iliyopita, yuko kwenye museum Ujerumani. Mjusi mkubwa anatoka hapa kama juu ya nyumba hapa. Wamehifadhi mifupa yake. Mimi nimefika pale nikaambiwa, nikauliza mjusi huyu ametoka wapi? Wanasema mjusi huyu aliishi miaka mamilioni iliyopita kwenye nchi ya Tanzania, kwenye mkoa unaitwa Lindi. Anaitwa dinosaur. Yuko Berlin mpaka leo. Ina maana ulimwengu wa kale kale sana, Kabla ya Kristo miaka milioni Lindi ilikuwepo, ndio maana kuna mafuta, kuna gesi. Watu wanaofikiri science opposes the Bible, science does not oppose the Bible, science supports the Bible. Mahala ambapo pameishi watu wengi miaka mingi, miozo ya wanyama au binadamu, baadaye wanagundua mafuta hapo. Ndio maana yake. Kwa hiyo si kitu. Unaweza kusema you know, petroli. Girisi, lami, oili, mafuta ya ndege Jet 1. Hey, eti unamkuta mtu kabisa yuko bize kabisa, anatumia 100,000 500,000 kwa ajili ya wigi, hajawahi kumtolea Bwana hata 50,000. Haya, ongeza oili katika nchi. Kafa Magufuli uwe wewe. Kafa Magufuli uwe wewe. Kafa Jomo Kenyatta uwe wewe. Kafa Nyerere uwe wewe. Kafa Mao wa China uwe wewe. Juzi kafa Kaunda uwe wewe. Kafa Idi Amin Dada, fashisti, Hitler, Adolf, kafa Mussolini Benito uwe wewe. Greece. Wenzako sisi tunakimbia mbio, mpendeze Bwana. Nataka nimpendeze Bwana. Nataka nimpendeze Bwana. Nataka nimpendeze Bwana. Ndio maana mimi kila siku nikihubiri nikana kwamba dunia inaisha siku hiyo, kwa sababu najua nimebebwa na hii girisi hii. Unajua, sikiliza, mtu wa kwanza ana expiry date, mtu wa pili hana expiry date. Ukinunua dawa hospitalini, angalia siku ya kuexpire. Kuexpire kunaitwaje Kiswahili? Kuisha muda wake. Unaangalia dawa inaisha muda wake lini? Sasa mwili wa mtu una siku ya kuisha muda wake, una siku ya kuexpire, ila mtu wa ndani hana siku ya kuexpire. Sasa cha ajabu, sisi tusio expire tumebebwa na wa kuexpire. Tunakimbia kwa kazi kukimbizana na muda wake wa kufanya nini? Wa kuexpire. Kwa sababu ukichelewa bado hujafanya kazi, aliyekubeba ana expire. Aki-expire aliyekubeba na wewe unachomoka ndani, huwezi kufanya kazi tena. Yanipasa kuifanya kazi yake yeye aliyenipeleka kungali bado mchana, maana usiku waja ambao siwezi kufanya kazi. Kwa kadiri umri unavyoendelea unaikaribia expiry date. Ndio usiku wenyewe. Yes. Una miaka mingapi mama? 58. Nakaribia kwenye expiry date. Maana yake ni saa 6 mchana. Lakini ku expire hakuna uhusiano na miaka. Stefano ali expire akiwa na 19 hivi. Na ndio maana ukiwaza kwamba humu ndani mtu wa pili ametumwa kutoka mbinguni, lakini ana maono, kuna kitu cha kufanya. Sauti hii nilionayo sio ya bure. Sauti hii unayoimba ingekuwa ni ya bure wangepewa wote. Sisi tujaribu kuimba tunakoroma kama mbuzi. Wewe ukiimba unakwenda mpaka kwenye high pitch. Tunajisikia sisi, oh hallelujah. Alafu wewe sauti umeiacha. Unaona? Mahubiri hayo unayo wangepewa wote. Umepewa wewe kwa sababu akili ulionayo wangepewa wote. Umepewa wewe kwa sababu. Alafu wewe hujui maskini. Hujui. Kila mtu ana alichopewa.
Hata kama watu hawakioni, kipo ulichopewa ambacho kinakutofautisha na mtu mwingine yeyote. Sasa sema, yule mtu wa ndani anakuwa amepewa kutoka mbinguni. Ameambiwa, wewe bwana, tunakupeleka duniani ukawe mtawala, lakini itabidi ubebwe na mtu wa kwanza ambao ni mwili wako. Na mtu wa kwanza ambao ni mwili wako utazeeka. Unaweza kuzeeka kabla hujatimiza kusudi ambalo tumekupeleka, ukakosa wa kukubeba. Kimbia haraka. Na ndio maana Biblia inasema maneno haya: kumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya ambazo utasema sina raha katika hayo. Yaani zinakuja nyakati hata kama unasikia upako na waka, mwili unasema Bwana, hata huwezi kusimama tena, umeshakuwa kibibi. Na ndio maana unaona watu wanakimbia kwenda kwenye hatima yao. Kama ni mfanyabiashara unafanya kwa bidii, kama ni kutoa unatoa kwa bidii, kama ni kuimba naimba kwa bidii, kama ni kuhubiri nahubiri kwa bidii, nakimbizana siku yangu ya kuexpire. Run! Kuna watu wanafariki mpaka unasema siamini. Huamini, ashafariki. Hapana, tutakuwa tuko kwenye ndoto, tutaamka. Mtaamka? Haiwezekani. Sawa sawa na desturi ya wenye miili wote tumemaliza kazi. Usifikiri shetani huwa anafanya kazi ovyo ovyo, anafanya kazi kwa kutumia sheria ya Mungu. Hivyo hivyo, umetenda dhambi, anamwambia, anamuuliza Mungu, Mungu, kwani mshahara wa dhambi ni nini? Kwa mujibu wako wewe, mshahara wa dhambi ni nini? Mungu inabidi aseme ni mauti. Anamuuliza Mungu, huyo ameshapata mshahara wake au hajapata? Ndiyo maana ukikosea jambo lolote, ukikosea tu sema, Baba Mungu, kwa damu yako ninaomba unisamehe, kwa sababu umesema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo ulivyozitenga dhambi zangu mbali nami, wala hutayakumbuka makosa yangu. Baba Mungu, naomba unisamehe. Umesema njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa. Mungu nakushukuru kwa sababu umenisamehe. Anapokuja shetani anakuta hola. Kizazi ambacho kinataka mambo ya ajabu. Kizazi miaka inayokuja mtashuhudia mambo ambayo hamkuyaona hapo kale, na mtajua kwamba Mungu anaishi katikati yenu. Mwenye akili ayashike haya niliyoyasema. Narudia tena, utashuhudia mambo ambayo hukuyawaza, yale mambo ambayo akili yako haijawahi kuyawaza, masikio yako hayajawahi kusikia, wala macho yako hayajawahi kuona, wala hayakuingia kwenye moyo wa mwanadamu. Mambo hayo ndiyo Mungu aliyowawekea wampendao, lakini sisi ametufunulia mambo hayo kwa Roho Mtakatifu. Maana Roho wa Bwana huchunguza sana hata yaliyo mafumbo ya Bwana. Iye waliolileta wenyewe litawarudia wao wenyewe, litarudi kweli likotoka, tena wataona aibu. Sio ishu ya Tanzania, ni ishu ya Mungu wa dunia. Mungu wa dunia amepanga mipango yake, ameisuka mipango yake, amesuka mataifa yapotee, amesuka mataifa yaangamie, amesuka mataifa yaangukie chini ya utawala wa Lucifer. Hey, hey. Zile zile nyavu alizozisuka mwenyewe atanaswa na zile zile, yale yale mashimo aliyoyachimba mwenyewe atatumbukia pale pale. Lile jiwe anayotuviringishia litamrudia yeye mwenyewe. Anayebomoa boma litamwangukia. Nyoka wa boma watamng'ata kwa jina la Yesu. Natangaza kuanzia leo, kila anayenisikia kwenye taifa lolote, awe kiongozi au siongozi, sikia sauti ya nabii wa Bwana. Wewe utabaki salama katika nchi yako ya Tanzania. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hemani mwako, na kiu ya moyo wako itatokea, na watoto wako wataitwa amani, na utawala wa nchi yako utasimama, na waliopanga mabaya juu yako wataangamia. Musa akayachagua majasusi, vukeni mto mkaipeleleze nchi, mtuletee taarifa, kwa sababu majasusi huwa yanavuka kabla wengine hawajavuka, ili baadaye yawaongoze kuvuka. Sisi tumevuka, kuiongoze Tanzania yote kuvuka. Tanzania na Watanzania watakuwa salama kwa jina la Yesu.
Tanzania na Watanzania mtakuwa salama. Tanzania salama. Tanzania salama. Tanzania salama.